J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri.
Masaa yanakwenda, masaa yanataradadi kabisa. Tuko mwishoni mwishoni mwa mwaka 2024 tukiendelea kuweza kusherekea. Tunaikaribia sherehe ya sikukuu ya Christmas, lakini pia tunatarajia kuweza kuanza mwaka 2025, yaani mwaka mpya. Mambo yashakwisha kuanza na maandalizi yashakwisha kuanza kufanyika kuelekea kwenye hizi sherehe. Tunamaliza mwaka lakini tunatarajia kuweza kufungua mwaka. Mimi naitwa Clinton F. Makibode Sabro Machine Ball Computer. Nikukaribishe sana mtazamaji wetu ambaye unatazama popote pale ulipo duniani. Kama ambavyo ilivyo kawaida yetu, tunakutana kwenye kipindi bora kabisa cha exclusive interview kwenda kujuzana mambo mengi zaidi ya kimichezo. Tunakutana na wadau wa soka ambao ni mashabiki wakubwa au watu maarufu ama wachambuzi wa michezo. Sasa hii leo niko na mchambuzi Mohamed Simba Ulanga. Tuko naye hapa kuweza kuzungumza mambo mengi zaidi ya kimichezo. Nyuma ya kamera IP Classic wewe ambaye anafanikisha mchango mzima wa kuweza kunitazama kwa ufasaha zaidi. Tunapewa nguvu kubwa sana na Brand Hotel, Jara Mtita Unisex Saloon, Monde Studios, AD Promotion pamoja na Sullivan Secondary Schools ambao anafanikisha mchongo mzima wa kuyapata murwa kabisa haya matangazo. Kama ambavyo nimekwambia awali, niko na brother from another mother, Mohamed Simba Ulanga. Kwema kaka?
Kwema kabisa za majukumu.
Salama kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, nipo poa.
Naona uko fiti kweli kweli.
Nipo fiti.
Sawa Simba Ulanga, tumeshuhudia Young Africans imeweza kupata ushindi baada ya michezo mitatu kuweza kufungwa mfululizo. Na tutazame kidogo tangu aweze kutua kocha Ramovic ndani ya Young Africans. Michezo miwili akiongoza Young Africans, mchezo wa kwanza amekufa chuma mbili, mchezo wa pili ameshinda chuma mbili. Je, tutoe taswira hapo, kuna small small details gani ambazo kwa jicho lako Simba Ulanga umetazama ni chanya zaidi kwa Young Africans?
Kubwa nafikiri ni improvement ambayo unaiona kwa timu ya Yanga kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kutokana na jinsi ambavyo ugeni ama mwalimu ana muda mrefu katika timu, ndio kwanza na karibia wiki ya kwanza na nusu toka amejiunga na Yanga, yeye akiwa na technical staff ama benchi la ufundi lote kwa pamoja. Kwa hiyo ana kazi kubwa kufanya. Tuliona mara ya kwanza mechi yake ya kwanza kimashindano dhidi ya Al Hilal ya Sudan, aliomba wiki tatu, wiki mbili kwa ajili ya kuweza kujenga ile fitness level ya wachezaji. Kitu ambacho katika mechi ya pili mara baada ya kufanya session ya mazoezi dhidi ya Namungo uliona imeanza kuingia taratibu katika kipindi cha pili. Maana ile mechi ya Namungo kipindi cha kwanza Yanga ilikuwa chini sana. Walikuwa slow, walikuwa katika eneo la pili ni maamuzi sahihi kwa nyakati sahihi ilikuwa ni kidogo changamoto kwa upande wake. Kwa hiyo kipindi cha pili timu kuna kitu kimoja kilibadilika. Kipindi cha pili kuna kasi iliongezeka katika timu na kulikuwa na upigaji wa pasi sahihi kwenda katika maeneo husika. Pengine kutokana na jinsi ambavyo mwalimu aliweza kusoma mchezo na kaingiza baadhi ya wachezaji, kwa mfano kina Chama waliingia kipindi cha pili, na hata aina goli la pili waliopata Yanga ni through pass ambayo ama pasi sahihi kutoka kwa Chama kwenda kwa Pacome na akafunga goli. Maanake kuna vitu ambavyo vilibadilika kipindi cha pili. Kwa hiyo inawezekana kwa hizi siku ambazo mwalimu anakaa kuna vitu ambavyo anaenda na viingiza taratibu na kuviboresha, kwa maana anajua kusoma mchezo na kwenda kubadilika. Na ndio maana uliona kipindi cha pili Yanga alikuwa tofauti. Na ndio maana hata magoli yote ambayo Yanga waliyapata mawili waliyapata kipindi cha pili kuanzia dakika 50 na kwenda mbele kule. Lakini kuanzia kipindi cha kwanza timu ilikuwa kidogo iko slow, iko chini. Ndio maana kama Namungo angetumia nafasi ambazo alizipata kipindi cha kwanza na hasa kupitia kwa wachezaji wake kina Hassan Kabunda, maana yake ni kama alikuwa analeta kidogo utoto eneo la mbele.
wakapelekea kukosa magoli. Kwa nafikiri ni kitu ambacho kwa mwalimu naona kuna improvement ambayo inaongezeka na unaona ile kasi. Maana yake huyu mwalimu Ramovic ni aina ya kocha ambaye anahusudu sana mpira wa kasi. Na ndio maana pengine alimweka Kennedy Musonda katika eneo la juu katika mechi ya pili, yote kwamba anajaribu mmoja baada ya mwingine kuona nani ambaye anakizi vigezo. Kwa hiyo ni kitu ambacho nafikiri kwa mwalimu anaanza kuingiza vitu vyake taratibu ya.
Sasa tumeshuhudia baadhi ya mashabiki wakitoa lawama au maoni yao juu ya kiwango cha Stephane Aziz Ki kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanaamini kwamba kiwango kimeshuka, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanaamini kwamba Stephane Aziz Ki hajashuka kiwango, lakini tu changamoto ipo kwa timu nzima. Kwako una maoni gani juu ya hili?
Kiukweli Yanga mwishoni hapa kuna vitu vingi vilishuka. Timu nzima ilikuwa chini, yani iko down timu yote. Na hata ukiangalia kwa mchezaji mmoja mmoja viwango vyao vikawa kidogo vimepungua. Si Aziz Ki tu, wengi akina Pacome, umeona akina Mwamnyeto, umeelewa? Kuna kidogo kitu kilipungua. Sasa toka hapo kuja kocha, cha kwanza kwanza aanze kuboresha viwango vya mtu mmoja mmoja. Yaani viwango vya mchezaji mmoja mmoja aanze kuviboresha. Na ndio kitu ambacho mwalimu anaanza kufanya sasa hivi. Ndio maana ukiangalia Aziz Ki ni kweli ali drop. Lakini sasa hivi kidogo anaanza kuboreshwa kiwango mtu mmoja mmoja. Kitu ambacho nampa pongezi kocha kwamba anaanza kuboresha mtu mmoja mmoja kiwango chake. Na ndio maana katika timu kuna kipindi fulani Yanga hapa mwishoni mwishoni ya Gamondi hapa ni kama uliona kuna vitu vingi vilikuwa vimeshuka. Mtu ambaye alikuwa kidogo na nishati ya juu alikuwa ni nani, Maxi Mpia Nzengeli na Mudathiri kidogo, lakini timu nzima ilikuwa iko chini. Kwa hiyo kwa sasa hivi naona timu inaanza kuamka. Kwa hiyo nafikiri Aziz Ki ilimkumba si yeye tu, kwa karibia timu yote na baadhi ya wachezaji, kitu ambacho sasa hivi naona anaanza kuboresha viwango vya mtu mmoja mmoja. Ndio maana kuna kitu ambacho tunaanza kina gain kwa upande wake. Yeah.
Kwa upande wa Prince Dube, bado kwenye upande wa ligi kuu ya NBC mambo si shwari. Kuna baadhi ya watu wamehamisha mawazo kwamba changamoto anayoipitia au sababu ambazo zinapelekea mambo yasiwe shwari ni nje ya uwanja wala si ndani ya uwanja kwa Prince Dube ambaye wanamfahamu. Wewe msimamo wako upoje Simba Ulanga kwa Prince Dube?
Nafikiri katika timu kuna vitu vingi sana, kuna vitengo mbalimbali katika timu. Ukichukua timu ya Mamelodi Sundowns, ina katika bench kuna watu zaidi ya 22 mpaka 30. Ukienda timu ya Raja Casablanca ama Al Ahly ya Misri, katika technical staff ama benchi la ufundi kuna watu zaidi ya 30. Kwamba kila mtu anakuwa na kazi yake. Sasa kwa upande wa Dube unaona kuna kitu ambacho kinamsumbua ni ile pressure ambayo imemvaa ya kutokufunga. Na pengine Yanga wanatengeneza mazingira kumwandalia siku yake Dube Day, lengo hasa ni kumencourage, maybe kama akifunga tu basi anaongeza ile hali ya kujiamini. Kwa sasa hivi Dube ambacho anapitia ni pressure ambayo imemvaa ya kutokufunga, ndio maana amekuwa na ile pressure inamvaa na amekuwa na papara katika eneo la mwisho ama eneo la third final ya mwisho kwa timu pinzani. Amekuwa anakosa ule utulivu na umakini, ambao umakini maana yake unakuja mara baada ya kuwa unafunga mara kwa mara. Unajua mchezaji anapokuwa anafunga mara kwa mara maana yake inamjengea ile hali ya kujiamini. Kitu ambacho kwa Dube kama kimepotea maana yake hajafunga. Ndio maana Dube anatafuta walau afunge goli moja ili mshushie pressure. Ile pressure ishuke. Sasa katika timu kuna vitengo kama hivyo, kuna watu wa saikolojia. Kwa hapa kabisa kwa upande wa Yanga sijajua benchi lao kuna mtu gani ambaye anahusika na mambo ya saikolojia, kwenda kumjenga mchezaji aweze kufanya vizuri. Nakumbuka timu ya Manchester United wakati wanamsajili Wayne Rooney kutoka Everton, cha kwanza alikuwa na hasira sana, alikuwa ni mtukutu. Yaani ni Rooney ambaye alikuwa ni mtukutu. Mechi ya kwanza ya pili kapiga mchezaji mwenzake, kamsukuma, kamfokea refa, yani hivyo. Hiyo hali ilimkuta mpaka David Beckham kipindi yuko Manchester United. Na hata kuna kipindi Beckham aligharimu timu yake ya taifa ya England mwaka 1998 katika mchezo wa robo finali dhidi ya Argentina, alienda akasababisha kupata kadi nyekundu, akaenda kaigharimu timu. Alienda akampiga teke Diego Simeone ambaye kocha sasa hivi wa Atletico Madrid. Kwa hiyo baadaye Waingereza wakamshutumu wote kwa sababu yeye ndio akawa ni chanzo. Lakini baadaye kuna hivi vitengo, mtu wa saikolojia alienda akakaa naye, akamjenga kisaikolojia, akamtengeneza na ile hali ikaondoka. Hata Rooney naye vile vile baadaye akawa ni mfano wa kuigwa katika timu, hasira zikaisha, akawa ni mtu ambaye mwema kabisa na akawa bora katika timu. Hadi akaenda akavunja rekodi ya Mfungaji wa muda wote ndani ya klabu ya Manchester United. Maana ukizungumzia mfungaji wa muda wote ndani ya Manchester United ni Wayne Rooney, alivunja rekodi ya Sir Bob Charlton enzi hizo. Kwa hiyo kwa upande wa Dube anatakiwa akae na kitengo cha saikolojia, amtengeneze, amshushe pressure, atakaa sawa. Nafikiri ni ile pressure ambayo inamvaa ya kutokufunga katika mechi yoyote mpaka sasa hivi, ndio maana anakuwa anakosa ile utulivu na ile hali ya kujiamini. Ndio kitu ambacho kina Facebook. Kama akifunga goli moja ama mechi moja akafunga, ile pressure itapungua.
Kuna baadhi ya mashabiki wanaamini kwamba Dube amelogwa. Wewe unawaambia nini hawa mashabiki?
Ni mambo tu ya nje ya uwanja, lakini mimi siamini katika hilo. Maanake mimi siamini katika mambo ya uchawi, ndio yapo, lakini mara nyingi ukionyesha uwezo basi na kitu kinawezekana. Maanake huwezi kuwa unafanya uchawi uwezo shughuli uwanjani yeye una. Kwa nafikiri ni ile hali ya inamtokea kila mchezaji, hii hali inakuwa inatokea. Tuliona kwa upande wa hata Ronaldo wakati anajiunga Manchester mwanzoni kabisa, mechi za mwanzoni alikuwa anazingua tu, lakini baadaye akabadilika akawa bora. Kwa nafikiri ile hali ya kujiamini imepungua na umakini kutokana na ile pressure ambayo imemvaa ya kutokufunga. Maana toka ligi imeanza Dube mpaka sasa hivi hajafunga na inamuumiza. Maana ukiangalia katika idara ya ushambuliaji Yanga, Kennedy Musonda, Jean Baleke, lakini Clement Mzize, kuna washambuliaji wanne. Wale wenzake wote wamefunga mpaka sasa. Na katika idara ile ya ushambuliaji mtu ambaye anaongoza kufunga magoli mengi idara ya ushambuliaji watu wanne ni Musonda na magoli mawili na Mzize magoli mawili. Lakini Baleke hapati muda wa kucheza muda mwingi, lakini ana goli naye vile vile. Kwa hiyo ile ndio inamtia pressure, inamfanya acheze nje ya mipango yake.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Toangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.